Unisikilize. Kuna vitu viwili. Kuna kukaa ndani ya Roho Mtakatifu, lakini pia Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Kuna kukaa ndani ya Roho Mtakatifu, lakini pia kuna Roho Mungu wewe kukaa ndani ya Roho Mtakatifu. Kukaa yeye ndani yako ni rahisi sana, ni kumpokea Yesu kuokoka na kukaa ndani yako. Lakini jambo la wewe kukaa ndani ya Roho Mtakatifu ni mchakato, ni uwekezaji. Ndio kwenye muda binafsi na Roho Mtakatifu unakaa ndani yake, unafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mfano, ashume kitu, mama mwenye mimba pale ndani pale wako watu wawili, si ndio? Mama mjamzito, pia ndani kuna mtoto kule ndani. Sasa ile wewe kukaa ndani ya Roho Mtakatifu, maana sasa Roho Mungu ndo mama huko nje, alafu wewe ndio uko ndani ya Roho Mtakatifu. Sasa ili ukae ndani ya Roho Mtakatifu kuna mchakato. Ndio huu hapa sasa, ndio muda binafsi na Roho Mtakatifu. Kwenye muda binafsi na Roho Mungu ndio kama vile ni kufariki, yani unakufa ndani yake ili aishi. You disappear ili nini? Ili appear ndani yako. Yaani wewe unapotea ili aonekane Roho Mtakatifu. Fikiri kwa mfano, mtu ambaye anaimba alafu akapotea kwa Roho Mtakatifu. Maana kwenye uhalisia ambaye anakuwa yuko visible ni Roho Mtakatifu peke yake anaimba. Mtu ambaye anafundisha neno la Mungu kama hivi, alafu akaamua kupotelea kwa Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu anakaa ndani, yani nje yangu mimi. Mimi niko ndani yake, nimefunikwa na nguvu zake Roho Mtakatifu. Kwa pale nakuwa sio mimi tena, lakini Roho Mtakatifu ndani yangu anaongea na anaimba yeye peke yake. Na akiongea ndo anaongea mbegu ndani ya moyo wa mtu. Haleluya. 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 Ndani ya muda na Roho Mtakatifu. Maanake mnakaa nyewe wawili, sio watu watatu, nyewe wawili, wewe na yeye mnakaa. Roho Mtakatifu haachi kujifunua ndani ya huo muda. Haachi kuwa dhahiri kwako au kujitambulisha kwako, kumfahamu zaidi. Kwa lugha nyingine, ndani ya muda naye Roho Mtakatifu unaingia ngazi ya pili ya kumjua, sio kumfahamu tu vivi, unamjua. Hiyo ni ngazi ya pili ya kumjua zaidi kwa undani Roho Mtakatifu. Hiyo ni ngazi ambayo ndani yake inakuwa ina matokeo ndani yake, kumfahamu na kumjua Roho Mtakatifu. Kumfahamu tu ni tu unamsikia sikia kama hivi, unamsikia kama hivi, jamani Roho yuko hivi, ni mzuri, ana nguvu sana. Lakini ile ngazi ya kumjua, wewe mwenyewe unamjua zaidi Roho Mtakatifu. Kwa nini unamfahamu? Unakaa naye, unaongea naye, unaimba naye, unakula naye, kila sehemu uko naye Roho Mtakatifu. Hautakuwa mtu wa kawaida kabisa. Mtu ambaye amekubali kumpa muda kutosha nani Roho Mtakatifu, huyo mtu sio wa kawaida. Mtu ambaye anafanya biashara kama hivi, alafu akampa muda kutosha Roho Mtakatifu, huyo mtu anakuwa sio wa kawaida kabisa, sio wa kawaida. Lakini kwanza ni kiu ndani yako. Tafuta kuwa na kiu ndani yako kwanza ya kutamani kuwa peke yako na Roho Mtakatifu, mnakaa mnaongea, mnaimba naye nyumbani, chumbani, unaimba naye, unakula naye. Roho Mtakatifu ni halisi kabisa. Ni halisi kabisa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya ushirika na ndani ya muda naye binafsi, Roho Mtakatifu anajitambulisha. Roho wa Mungu anajifunua. Unamjua. Tuone Yohana sura ya 14. Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14 na mstari ule wa 15 mpaka wa 17. Yohana 14, 15 mpaka 17. Anasema hivi: mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Ulimwengu haumpokei Roho Mtakatifu kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Lakini ninyi mnampokea. Ninyi mnampokea kwa nini? Mnamtambua, anakaa ndani yenu. Sasa nisikilize. Sio kila ambaye ameokoka basi ndani yake anamtambua Roho Mtakatifu. Kumtambua Roho Mtakatifu ni uwekezaji kama hivi, ni muda binafsi naye.
Ndani ya muda anajifunua huko ndani, unamtambua. Na ukimtambua mahali Roho wa Mungu haachi kujifunua ndani yako. Kile eneo ambalo Roho wa Mungu akitambuliwa, Roho Mtakatifu anafunua yeye na nguvu zake kabisa. Mnamuona dhahiri kabisa hivi ndani yako. Kwa nini? Unamtambua Roho Mtakatifu. Na unamtambua Roho Mtakatifu, unamtambua kwenye muda binafsi. Kumtambua Roho Mtakatifu ni kumpa heshima ya kwanza, kwamba yeye ni mtu muhimu kuliko watu wote, kwamba yeye kwako ni kipaumbele, your priority. Roho Mtakatifu unamtambua. Ukimtambua Roho Mtakatifu haachi kujifunua ndani yako. Kwa hiyo watu wengi wanatembea, wanaishi ndani yao, lakini hawamtambui Roho Mtakatifu. Kama humtambui, maana hajifunui. Kama hajifunui, maana utaona uzuri wake ndani ya maisha yako, hutamuenjoy Roho Mtakatifu. Lakini ukimtambua akijifunua, utamuenjoy Roho Mtakatifu, wala hutamwacha kabisa. Kwa nini? Umemuona dhahiri kwenye maisha yako, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Kwa jifunze sana kumtambua Roho Mtakatifu. Ukimtambua kwenye ngazi binafsi, anajifunua kwako. Kwenye ngazi ya familia anajifunua kwako. Ngazi sijui ya nini anajifunua kwako. Kwenye afya yako anajifunua kwako. Mfano, sasa kwamba Roho Mtakatifu nakutambua kwenye afya yangu, nakutambua kwenye afya yangu. Maanake Roho wa Mungu husika kwenye afya yangu. Kwa hiyo hata kujifunua kwenye afya yako. Roho Mtakatifu nakutambua kwenye biashara yangu. Maanake chukua nafasi ya kwanza kwenye biashara yangu, hata kujifunua. Roho Mtakatifu nakutambua kwenye siku yangu ya siku nzima siku ya leo. Maanake hata kujifunua na ukulinda ndani ya siku nzima ambayo umejitambua kwake kwamba anachukua nafasi ya kwanza ndani yako. Kwa kumtambua kwenye kila ngazi, Roho Mtakatifu anajifunua. Haleluya. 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 Hili jambo naongea ni jambo halisi kupita kawaida. Nimeona matokeo kwenye maisha yangu, pia hata kwenye huduma pia ambayo nini tunafanya. Roho Mtakatifu ukimtambulisha, ukijitambulisha kwake au yeye kwako, anajifunua zaidi ndani yako. Nimeona hicho kitu maeneo mengi sana. Bwana asifiwe sana. Mfano, mwaka fulani tulikuwa tumeandaa mkesha kule Morogoro chuoni, tukaalika watumishi wengi tu pale pale, wakaja wengi tu. Unajua ikafika saa ya utambulisho, ambapo mimi hapa nisimame ili kwa kuna wageni tuwatambue pale ndani. Nikasema pale mbele. Unajua ndani kama nasikia anaambia, unaona watumishi wote hawa ambao wako hapa, hawa watumishi ni muhimu sana, lakini mimi ni muhimu sana kuliko wao. Maana bila mimi wao hawawezi. Kwa kama niishu kutambulisha, mimi niwe mtu wa kwanza kuliko wao. Unajua nikamwambia jamani, kuna mtu muhimu yuko hapa katikati yetu. Nataka leo tumtambue kwenye ile eneo. Nikamwambia yuko Roho Mtakatifu hapa ambaye ni mgeni rasmi wa mkesha, ambaye ndio mhusika wa jumla jumla kwenye mkesha. Na leo kwanza yeye ndio awe mtu wa kwanza tumtambue kwanza yeye, then hao wengine mimi wengine tutafuata. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni wa muhimu kuliko mimi, ni wa muhimu kuliko wewe. Nikaambia ndani kwa sababu 1 mpaka 3 tutamshangilia sana Roho Mtakatifu kwa nguvu sana Roho Mtakatifu. Unajua kana ile 1 2 3. Unajua watu walishangilia, akashuka na nguvu pale ndani kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Akaniambia mahali nikitambulishwa mimi kama mimi mwenyewe ninasimama.